Guys, mnasema aje? Mko poa? Mimi niko hapa, niko fine sana, but KRG mazee anafanya mambo. KRG mazee. So hiyo last time alikuwa amekubali kwamba anaenda kupiga nini? Anaenda kufanya KRG nini? Sorry KRG. Anaenda kufanya DNA. But currently mazee ameacha Mama Ivonne in dilemma. Mama Ivonne ajua afanyaje, mtoto ndio anafaa aende skuli mazee. Amejaribu kwenda pale kwa, of course, kwa administration mazee, anaambiwa maybe akuwe na lawyer. So Mama Ivonne is appealing mazee, kama anaweza pata usaidizi apate lawyer aende amsimamie hiyo kesi mazee. Ajitokeze ama si wananchi tumjitokeze tumchangie do, aende afanye apate atafute lawyer at least mazee, haki ya Ivonne ifanyaje? Haki ya Ivonne ipatikane. By the way, that's not fair. If you are really, really the father of that, if you are really the father KRG mazee, kama wewe tu really father wa Ivonne mazee, wacha kusema umlipie school fees na utaki ni majukumu mengine yale hautaki hauyataki mazee. So KRG, kama tu ni father, jitokeze tunasema mimi ni baba yake, na wacha basi kama DNA iende ifanywe mara hiyo hiyo mazee. Kila mtu ajue kwamba KRG is the real father, na kama sio the real father, of course we cancel. Hakuna kitu mbaya ita happen. Sawa, hakuna kitu mbaya ita happen pale. So KRG mazee, wacha kuacha Mama Ivonne kwa dilemma. Kama unajua tu ulikula matunda mazee, jitokeze tu. Unajua mko wawili pale, sema tu mazee, ni ukweli Ivonne ni mtoto wangu na take responsibility. Sisi hatutakucharge by the way. It's normal, it's normal. It's normal. Sawa, we can't charge you mazee. So wewe jitokeze tu mazee, alafu ufanyaje? We kubali tu, alafu tujue venye hata sisi tunaweza saidia. Sawa. Kiatu tunajua uko na do. Mama Ivonne analia mazee. Imagine ana kazi saizi, ameng'ang'ana na mtoto kutoka primary school hadi high school. Saizi ndio anaomba msaada wako, unasema unasemaje? Kama ni school atampeleka, lakini zingine hapana. Lakini KRG does not fair. So Mama Ivonne currently mazee is passing through a lot mazee. Kama uko pale unaweza kufanyaje? Kama uko pale mazee, unaweza kuwa unataka kumsaidia, wewe msaidie tu. Kwa saizi currently Mama Ivonne hana job na ajui venye atapeleka mtoto ni university mazee. Sawa? Ya, ajui venye atapeleka mtoto university. So kama uko pale, kama wewe ni lawyer unanisikiza, kama wewe ni lawyer unasikiza hii story, fika pale mazee, cheza kama wewe, Mama Ivonne apate haki yake, Ivonne apate haki yake na kadhaa pale. Sawa, mambo kadhaa pale. So guys mazee, I will keep on updating you. Just subscribe on my YouTube channel. Nitakuwa na update daily about the KRG, my story imefikia. Sawa, my story imefikia mazee, nitakuwa na update. So cha muhimu ni kwamba subscribe pale kwa channel yangu Miti Simon, MITTY TV, subscribe pale kwa channel yangu. Si unajua yeah, najua napenda sana. Si unajua hiyo? Yeah, so subscribe pale kwa channel yangu na mfanye aje, mshare content of course mazee. So si unajua sisi content creators wameanza kukatwa ni 5%, imepunguzwa at 5%. Mazee, tunaomba pia support yenu. So bila nyinyi mazee hapa si hatupo. Bila nyinyi mafans mazee hatupo kabisa. Sawa. Na in any case mazee, in any case you are willing to join forex trading mazee, uko pale, you are willing to join forex trading, you want to make money using your phone, using your computer or laptop mazee, kuna link naenda kupin pale kwa comment section. Hiyo link tu itakusave. Sawa. Kuna link naenda kupin pale na ni mimi mwenyewe nimeiandika pale, nimepin pale ya forex trading. Mimi mwenyewe naitwa Miti Simon. So ukiona link pin by Miti Simon mazee, follow your link, we sign up, tumia nini? Tumia simu yako ku sign up kwa hiyo link. Una ni majina yako, ID number, your phone number, nini ingine, majina tu, full name, sawa. So guys, follow pale hivyo, mimi ndo guide signal siku. Of course tuko na group ya FX Antidote iko pale. So tutapea signals, but we charge, but it's not more a lot of money mazee. We guide you, we give you mentorship. So thanks so much guys. Yeah, wish you nice time. Mebo.